Ya kutengeneza plan ya biashara ya vifaa vya ujenzi ni mwendelezo wa video zinazotolewa na Tan Business Channel. Changamoto kubwa ambayo wamiliki wa biashara ya vifaa vya ujenzi huwa wanakumbana nayo ni jinsi ya kuhakikisha biashara zao zinapata faida. Mbinu moja ambayo wamiliki wa biashara za vifaa za ujenzi waliofanikiwa kibiashara huitumia kupata faida ni kutengeneza plani za biashara zao. Hizi plani huwa ni kama dira inayomuongoza mjasiriamali katika safari yake ya kupata faida kibiashara. Bahati mbaya ni kuwa baadhi ya wamiliki wa biashara ya vifaa vya ujenzi huendesha biashara zao bila kutumia plani. Utaratibu huu wa kuendesha biashara bila plani huwa hauna matokeo mazuri mara nyingi. Plani husaidia kufanya makadirio ya mtaji wa biashara, fedha utakayopata kutokana na mauzo ya bidhaa, kiasi cha matumizi ya biashara na upatikanaji wa faida ya biashara. Kwenye video hii nitaeleza taratibu 6 ambazo hutumika katika utengenezaji wa plani ya biashara ya vifaa vya ujenzi kwa madhumuni ya kupata faida. Na kuomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila siku. Sasa hebu tuangalie taratibu 6 za kutengeneza plani ya biashara ya vifaa vya ujenzi. Namba 1 ni kupanga muda kutengeneza plani. Ni muhimu kuweka muda kutengeneza plani. Inaweza kuwa miezi 2 au 3. Plani hutengenezwa kwa kutumia miongozo ya utengenezaji wa plani. Namba 2 ni kuchambua taarifa za mipango iliyopita. Ni muhimu kuangalia mipango ya biashara au mipango mikakati iliyopita ya biashara ya vifaa vya ujenzi ili kuangalia kama kuna mwendelezo wa mambo yaliyopita. Tatu ni kufanya makisio ya mapato ya biashara ya vifaa vya ujenzi. Fanya makisio ya kipato ya biashara ya vifaa vya ujenzi ya mwaka mmoja unaokuja. Jaribu kufahamu vyanzo muhimu vya mapato ya biashara ya vifaa vya ujenzi ambavyo ni vya uhakika. Wakati unafanya makisio ya mapato ya biashara ya vifaa vya ujenzi, jaribu kutafakari hali ya uchumi, hali ya siasa na mambo ya kijamii itakavyokuwa mwaka mmoja unaokuja. Namba 4 ni kufanya makisio ya matumizi ya biashara ya vifaa vya ujenzi. Fanya makisio ya matumizi ya biashara ya vifaa vya ujenzi ya mwaka mmoja unaokuja. Gawanya makisio yako kama ifuatavyo. 1. Gharama ya manunuzi ya vifaa vya ujenzi. 2. Gharama ya uendeshaji wa biashara ya vifaa vya ujenzi. 3. Gharama za kifedha za biashara ya vifaa vya ujenzi. 4. Gharama za uchakavu wa vifaa vya biashara ya ujenzi. Na 5. Fedha za kununua vifaa, magari, miundombinu na kadhalika ya vifaa ya biashara ya vifaa vya ujenzi. Tano ni kutafakari kuhusu matumizi na akiba ya biashara ya vifaa vya ujenzi. Mwanzo kabisa, biashara yako ya vifaa vya ujenzi inahitaji fedha kwa ajili ya manunuzi ya bidhaa za vifaa vya ujenzi na kulipia gharama za uendeshaji biashara. Pia unahitajika kuweka akiba ya fedha kwa ajili ya kujikinga na majanga ambayo yanaweza kutokea. Inashauriwa uwe na fedha ya kuweza kulipa gharama za uendeshaji wa biashara kwa muda wa miezi 3. 6. Kufuatilia utendaji wa plani na kufanyike mabadiliko kama hapana budi. Plani ya biashara ya vifaa vya ujenzi inatakiwa kufuatiliwa utendaji wake kila mara. Ni muhimu kutengeneza taarifa kuhusu mapato, matumizi na faida inayopatikana kwenye biashara ya vifaa vya ujenzi. Taarifa zinazotolewa zinatakiwa kulinganishwa na plani ya biashara ya vifaa vya ujenzi iliyotengenezwa kwa kupitishwa na wamiliki wa biashara ya vifaa vya ujenzi.
Inashauriwa kubadilisha plani iwapo inaonekana kuna tofauti kubwa kati ya plani na matokeo ya utekelezaji wa plani. Tumefika mwisho wa mada hii ya jinsi ya kutengeneza plani ya biashara vifaa vya ujenzi. Hebu tueleze utaratibu unaotumia kutengeneza plani ya biashara yako. Naomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na video zetu zinazoendelea kutolewa na Tan Business Channel. Asante na karibu tena.